Makipa wadogo kwamba unabidi ureact vipi katika matukio mbalimbali ya uwanjani. Hata Kamara nimeamini kwamba ni kipa ambaye ataenda kuwapa funzo makipa wa Simba kwamba unabidi uperform vipi katika kila mechi. Kwanza yani usiwe na temper ya juu, kwa sababu unaweza ukamwona Kamara ana advantage ya kuwa mrefu. Yeye ni mrefu na ndio maana mlivyokuwa mnasema Ali Salim ameshindwa kwenda kuzipata zile mipira ya juu ni kwa sababu urefu pia unachangia. Kamara ni mrefu sana, ameenda juu. Yaani ni kipa ambaye kufuata close zile za kona za kupigwa juu juu ni mwepesi sana kuzidaka kwa sababu yeye ni amepanda juu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hao ndio wachezaji wawili ambao wame perform the best ukimweka na Kagoma. Kwa hiyo mimi sina man of the match mmoja kwa Simba jana. Nina kama watatu ambao yani siwezi kuwachagua yupi ni mweke wa kwanza yupi wa pili kwa sababu wote wameperform vizuri.
Sawa. Yes.
Lakini kwenye hilo ambalo umezungumza hapo kuhusu kipa Kamara, ambapo kwa Simba tumezungumza hapa kwamba kwa Simba natakiwa alete funzo. Mimi kwangu nachukua kwa ukubwa kwamba sio kwa Simba tu, kwa Tanzania kwa ujumla, kwamba Diarra na Kamara ni watu ambao wanafanya bora sana.
Yes. Kamara, yes.
Hii iwe funzo, tusianze kwanza kuwakataza wasije makipa wa kigeni, tuanze kutengeneza makipa wetu ambao baadaye watakuwa wazuri, mradi hao baadaye watuachie funzo ambao waliotuachia.
Yes. Yes.
Kwamba Kamara na Diarra wametuachia funzo. Sisi ambao makocha tuwa train makipa ambao vijana wadogo, tufanye training kuelekea kwamba kwa kuona jinsi gani ambavyo Kamara na Diarra wanafanya, imani tu train makipa ambao watakuwa wazuri baadaye, na mwisho wa siku watu wakataze na watu tu baki vya kwetu. Lakini kwa ujumla kwamba Diarra na Kamara ni watu ambao wanaonyesha kitu ambacho tofauti. Ukizungumza kwenye aina ya ukomavu kwenye command, Kamara sio mtu ambaye anaweza ka command. Ni mtu ambaye kama anaruhusu kwamba watu waje ili mradi aweze kusave. Lakini Diarra ni mtu ambaye anaweza ka command mabeki, akacommand jinsi gani ambavyo nani, lakini kwenye kutokea anaonekana wote ni wazuri kwenye kutokea. Ukiangalia huo mpira ambao ulikuwepo, ina maana kwamba ukiwa mtu ambaye sweeper, mpira ambao unapigwa mrefu, yeye ana win kwenye kuuwahi mpira.
Yes.
Mwisho wa siku vitu kama hivyo ambavyo makipa wetu wa Kitanzania hawana, ndio mwisho wa siku ndio maana wanaonekana sio bora kushinda.
Yes. Na umenikumbusha kitu hapo. Unajua hata nilivyomwangalia Kamara sio golikipa ambaye anapenda sana kuzungumza. Yaani ni golikipa ambaye anafanya majukumu yake. Lakini Diarra ukifanya kosa lazima akunyooshe.
Ni mwalimu. Yeah, ni mwalimu.
Yaani kama nakumbuka ile goli ambalo lilifungwa na Azam. Kama nakumbuka baada ya kufungwa akamwambia mlijaa sana upande wa pili huku mkaacha space. Faisal akaja akaitumia akafunga.
Hiyo ni kwa sababu Diarra pia ni kipa ambaye ana uzoefu kuliko Kamara.
Yes.
Unaweza ukaona katika timu kama ya Mali kuwa golikipa namba moja ni kitu kikubwa unajua, ila ni kwa sababu tu unajua ligi yetu ya Tanzania haiwapagi wachezaji thamani yao, yani ile thamani ambao wanastahili.
Namba moja. Yes. Yes.
Lakini leo hii mchezaji kama yule anacheza kwenye ligi yetu, kwanza ni thamani kubwa kwa sababu moja, ile timu ya Mali ni timu kubwa, yani inawezekana wachezaji wetu wa taifa pale wakacheza, yani sijui mmoja labda ndo akaanza kwenye kikosi cha kwanza au asiwepo kabisa.
Ina wachezaji bora sana
Ni kwa sababu ya inaonyesha ubora wa kikosi, lakini unaweza ukaona ni kipa ambaye ameaminiwa, yani kila mali inapocheza utamuona Diarra yupo anacheza. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kama alivyosema Charles kwamba hawa magolikipa wawili watatusaidia kuwajenga hao magolikipa wadogo kama kina Yona Amos. Tunaweza tukamwona Yona ni golikipa mzuri sana. Yaani mimi katika golikipa wa teens hawa wadogo naweza nikasema Yona ni golikipa wangu namba moja kwa sababu anaonesha, yani unaona ile utofauti, yani kwamba niko kwenye timu ndogo.
wa Kitanzania.
Kama yeye ana kawaida moja anakuambia cheza kama hutocheza tena. Huwa mara nyingi sana nikimwangalia kwenye posti zake hilo ndo neno analipenda sana, kwamba cheza kama hutocheza tena. Kwa ni hicho kitu amekuwa kweli akikidhihirisha, yani anacheza mechi kama hatakuja kucheza tena kwenye hiyo timu. Kwa unaweza ukaona kwamba ama golikipa kila siku wanakuwa wanawafundisha ama golikipa wengine namna ya kufanya. Hata tukimwangalia Abdulwalid Msheli, zamani alikuwa si golikipa wa kuwa sweeper, wa kukimbia haraka kwenda kuokoa michomo ambayo inakuja. Lakini sasa hivi unaweza kumuona Msheli si golikipa anayetulia langoni. Yaani huwezi kumkuta amekaa tu langoni hivi anasubiria mipira ije adake. Utaweza kumuona kwamba akiona mabeki wake washafeli, yeye lazima atatoka, ataenda atautoa ule mpira, ataokoa. Kwa mimi naweza nikasema Diarra pamoja na Kamara ni fahari kwetu kuwa na magolikipa wa namna hii, kwa sababu watabadilisha magolikipa yetu, watabadilika.
Yes, lakini vile vile Charles Domayo jana upande wa Edwin Balua na alikuwa na beki wake ambaye ni Mohamed Hussein Tshabalala upande wa kushoto. Ni kama ulikuwa umepoa sana, Simba walikuwa wanatumia sana Eneo la mashambulizi, eneo la Joshua Mutale, na mara nyingi ulikuwa unamkuta sana Leonel Ateba kwenye huu upande ambao Joshua Mutale alikuwa anaucheza. Pengine labda Edwin Balua jana combination yake na Mohamed Hussein Tshabalala ilikuwa mbovu au la, alikuwa hatimizi majukumu yake ipasavyo kwenye eneo lake.
Kwa ujumla mimi naona pande zote zipo zimepoa, kwa upande hata wa kushoto hata wa kulia, kwa Mutale na hata huo Balua, kwamba tunataka ile product ambayo wewe unaifanya.
Edwin Balua, yes.
Mutale ni mtu ambaye alishindwa kabisa ku 1v1 kama yani yeye akibaki na beki mmoja jinsi gani ya kumpiga cheka na kufanya kitu ambacho kipo bora. Anaonekana yupo vizuri kwenye speed, labda ana dribble, lakini mwisho wa siku ile dribble yake haiendi kumaliziwa vizuri. Lakini hata Balua na hivyo hivyo ni mtu ambaye alikuwa anapata mipira, lakini mwisho wa siku anaweza akaipoteza bila sababu yoyote. Kwangu mimi kwamba naona kabisa ni mechi ambayo ilimhitaji Kibu mapema sana, lakini kwamba kwa kocha ambayo jinsi alivyoona yeye ndio amefanya mazoezi na watu anaweza kuona, lakini kwa ujumla kwamba upande wa kushoto na kulia kwa winga jana hawajafanya vizuri kwa ujumla.
Yes, lakini pia bwana Al Ahli Tripoli ni washawahi kuja Tanzania, walicheza na Biashara kama nakumbuka vizuri, wakala chuma hapa sio? Lakini sio Al Ahli Tripoli ile ambaye ilicheza na Biashara.
Ile ya
Pengine hii imekuwa bora zaidi kutokana na aina ya usajili ambao wameufanya.
ambao wamekuwa wakiufanya.
Lakini pia vile vile ni timu ambayo na wachezaji wake takriban 7 kwenye vikosi vya taifa waliitwa kwenye hii international break ambayo ilifanyika kwenye wiki mbili zilizopita hapa. Labda pengine la jana kocha Fadlu alifeli wapi kutopata matokeo hususan kwenye dakika zote 90? Ni kama Tripoli walipania sana ule mchezo, walikuwa butua twende mbele tukashambulie, twende mbele tukashambulie, kuliko kuwa na mipango ambayo pengine labda wangetulia wangepata magoli. Lakini jana Fadlu ni kama labda yani ule mchezo walioingia nao wale Al Tripoli ni kama yeye takiwa afanye kitu pengine labda kupata goli kwenye dakika zote 90. Alifeli wapi kutopata goli dakika zote 90 ambazo walicheza jana kwenye mchezo huo dhidi ya Al Ahli Tripoli? Charles Domayo.
Kwa ujumla Simba hawakuprocess mpira, ni watu ambao wanachukua mpira wanapiga mbele kwamba kwa Ateba mradi akimbia aweze kukaa nao na watu wengine waje kumsupport. Lakini ile nafasi ya Ateba kukaa na mpira hata kwa sekunde kupo inapatikana, ila mawinga kwenye kuunganisha timu na namba 10 yake Charles Ahoua ni watu ambao kama walichelewa sana kwenye kuunganisha timu. Ukiangalia hamna pasi yoyote ambayo dakika ambazo Ateba amecheza kwamba alipata nafasi kupata mpira na kurudisha kwa back pass kwa midfield au winga yoyote imadi atengeneze nafasi za kuscore. Ukiangalia mechi hapa kwa ujumla kwamba hamna on target ambayo imepatikana, ukiangalia kwa ukubwa sana. Ni mechi ambayo kama walikuwa wanapiga mipira mirefu kushinda kumiliki mpira, mwisho wa siku ndio maana kutengeneza nafasi ngumu.
Yes, Sylvia, jana ni kama jana wale Al Ahli Tripoli walikuwa wakishambulia sana. Kuna kipindi walikuwa wanaacha sana mianya nyuma, yani Simba kama angeweza kuzitumia vizuri pengine labda ingekuwa magoli. Jana Leonel Ateba kuna mara kadhaa alikuwa akimkuta mipira na beki mmoja anaminyana naye, lakini kwa bahati mbaya pengine anaweza anafanya faulo, pengine labda anaenda kuna muda na wini, lakini ile backup ya wenzake wanakosa. Pengine labda kocha alitakiwa afanyeni kwenye hili eneo la ushambuliaji kuona anamuongezea nguvu Leonel Ateba ambaye kama unakumbuka mawinga wote wa kulia na kushoto alikuwa Joshua Mutale na Edwin Balua, lakini eneo la chini alikuwa Jean Charles Ahoua, wa benchi alikuwa Awesu Awesu. Pengine labda angeongeza nguvu kumsaidia labda Leonel Ateba kuweza kufanya mashambulizi ambayo anatija kwenye eneo la mwisho
Kwanza kwa jana naweza nikasema japo kwenye makaratasi huwa tunasema kwa jana Simba ilikuwa ni timu yani ya kwanza kwenye historia ni ya kwanza.
ya pili kwenye historical, lakini kwenye pitch kucheza.
Jana ilikuwa ya pili. Japo kwenye nini wao ni wa kwanza.
Yes. Yes.
Kwa hiyo naweza nikasema jana Al Ahli Tripoli walikuwa wanacheza mchezo ambao wanacheza mpira wa draft. Yaani ni mpira ambao mimi huwa napenda sana nikiuangalia unavutia. Yaani ni mpira ule wa draft, ni vipasi fulani hivi, yani pasi za kudanganya danganya. Yaani unakuta unamfuata mchezaji huyu anampa yule. Kwa hiyo naweza nikasema jana kwanza kilichowasaidia hata kama kupata goli, kilichowasaidia ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Yaani jana ulikuwa unaona kila yani kuna wale wana wachezaji karibuni hata wanne ambao wana ile Personal skills, yani ni skills ambazo huwezi kukuta kila mchezaji anazo, ni skills za mtu mmoja mmoja.
Yes.
Jana walikuwa wanazionyesha wachezaji wa Al Ahli Tripoli, ulikuwa unaona huku pembeni, yani Simba wanazidiwa. Na pia naweza nikasema kingine, maybe kocha angejaribu kuwapumzisha wale ambao wametoka kwenye majukumu ya kitaifa. Tulikuwa tunamuona kama Mohamed Hussein ametoka kwenye majukumu ya kitaifa, lakini Mohamed Hussein kwa nini ameperform japo ametoka kwenye majukumu ya kitaifa? Ni kwa sababu ni mzoefu wa hayo mashindano.
Yes.
Ila kwa mtu kama Edwin Balua sikutegemea jana kuanzishwa kwa sababu moja. Tumemuona katika majukumu ya kitaifa ametumika sana. Afu ndo ni kwa mara ya kwanza anaaminika kwa kiasi kile kikubwa cha kutumika kwenye mechi karibuni zote mbili.
Zote mbili, yes.
Afu leo hii tena unamrudisha, unamwanzisha. Yaani ni heri angempumzisha, angeingia hata dakika za mwishoni, kwa sababu yule ni bado hajawa na ule uzoefu au ukomavu wa hayo mashindano.
Yes.
Na naamini angempumzisha yule. Kuna watu kama kina Awesu
Kibu.
achana na Kibu. Kibu ana principle moja. Kibu ni mtu ambaye anaweza akafika mbele akakosa maarifa ya nini cha kufanya.
Yes.
Yaani Kibu ni anakimbia na nguvu. Yaani hicho ndo kitu.
Anakimbia afu.
Alafu sasa wale watu kama Waarabu ni watu ambao wanajua kumdanganya mwamuzi. Yaani akishakujua, wale si watu wanaotumia nguvu, ni watu wanaotumia akili kwenye kucheza. Unaweza ukaona hata kuna sehemu moja kama isingekuwa refa angekuwa karibu, ilikuwa sio faulo. Ila tu ni Ateba alitumia tu ile mabavu kidogo, yule mchezaji akajidondosha kama kaumizwa mguu, lakini hakuguswa. Ni kwa sababu wale watu wanajua kudanganya, yani waamuzi, kucheza na akili za waamuzi. Kwa sababu washajijua wao, sisi hatuna nguvu, yani nguvu ya ugali hatuna. Ila tunawezaje kuprocess mipira kwa watu ambao wana nguvu hizo, yani wana hiyo power. Kwa unaweza ukakuta hicho. Lakini Kibu ni mchezaji ambaye anatumia sana nguvu kuliko akili. Sasa Awesu, kwa nini namprefer sana Awesu? Kwa sababu Awesu ni ana nguvu pia ana akili. Ana hizo personal skills, yani ni mtu ambaye anaweza akawanyambua pale katikati, akawa wale either ni mabeki au viungo wao, akaweza kupeleka mipira kwa mastriker. Na ndio maana nilitamani jana kama angeanzishwa, kwa sababu hakuwa kwenye majukumu ya kitaifa, alishiriki pre-season. Kwa Kibu unaweza kusema maybe hakushiriki pre-season kikamilifu, lakini Awesu alishiriki pre-season kikamilifu.
Yes.
Kwa hiyo nilitegemea jana Balua angepumzishwa. Kwa Mohamed Hussein ameperform vizuri kwa sababu yule ni mchezaji ambaye always nasemaga achoka, yani ni kama achoki. Maana kila mechi mnavyomkatia tamaa ndo anarudi upya.
Yes.
Yaani unaweza ukamkatia tamaa ukasema Mohamed Hussein sasa hivi amechoka, ametumika msimu mzima, mwacheni apumzike. Ghafla hiyo mechi anayokuja kucheza ana perform kwa kiwango ambacho unaweza ukasema ni new player, kwamba huyu ni player mpya ambaye ametoka tu kupumzika amekuja tena kucheza. Kwa mimi naweza nikasema jana Simba waliwiniwa sana kwenye kucheza mipira. Yaani Al Ahli Tripoli walikuwa wanacheza sana mpira, walikuwa wanapossess mpira pale katikati kwenye maeneo ya Simba. Kwa ndio maana ulikuwa unaona wale viungo wa Simba walikuwa wanakosa nini cha kufanya, yani walizidiwa kimaarifa katikati na Al Ahli Tripoli, na ndio maana ilisababisha hata kukosa kutengeneza nafasi.
Yes, Charles Domayo bwana, Sylvia alivyomzungumzia hapa.